Kaaba itavunjwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema, lakini kuvunjwa kwa Al-Kaaba ni mwisho wa dunia, ni katika alama za kiyama kubwa, kwamba utatoka moto kule Aden ya Yemen, moto utatoka chini ya ardhi mkubwa sana. Hizo ni alama za kiyama kubwa. Jua litakuwa linaanza wapi? Magharibi kwenda mashariki, sio mashariki kuja magharibi. Ni alama. Nabii Isa alayhi salam kushuka kwake tena duniani, kurejeshwa, ni katika alama kubwa. Lakini alamatul qiyama sughra, alama ambazo ndogo ndogo za siku ya kiyama tayari zipo, na mojawapo ni kuvunjwa kwa maadili, dhahara alfawahish, machafu yameenea, na tunayasambaza sisi wenyewe Waislamu, na tunayaonyea fahari mpaka katika media. Inasikitisha sana. Huwezi kuniambia kwa sababu yule si ndugu yangu, si dada yangu, usiumie. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza hilo. Unatakiwa uwe na wivu na dini yako, uwe na wivu na Uislamu. Sio katika sisi yule ambaye haumii matendo mabaya yanayowafika Waislamu wenzake. Leo nafikia watu wanafurahia hata kuuliwa Gaza kule, Waislamu wenzako. Kama huwezi kukemea kwa nguvu ya utawala, huwezi kupigana nao, huwezi kukemea hata kwa mdomo, chukia. Na hiyo ndio alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa adhafu iman. Na hii moja katika maadili ambayo tumejengwa sisi. Sasa nini maana al-akhlaq? Kabla tujaenda na hizo changamoto, nini maana al-akhlaq? Kiarabu ni khuluq. Nasema khuluq imetokana na neno khalaqa, ameumba. Na ndio maana pale Abi Darda alikuwa akiswali sana mpaka analia. Mkewe anamuuliza ya nini, anamsikia anasema, Allahumma, ewe Mola wangu, nakuomba kama hasanta khalqi. Hapa kidogo tufahamiane, kha nimeitia nini? Fatha. Khalqi, kama ulivyoliumba vizuri umbile langu. Mwenyezi Mungu ametuumba maumbile vizuri, sura tofauti, kila mmoja anafanana na babake na mamake na wajomba. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani. Hii nilimchallenge mimi wakati ndo naanza sasa kuisoma hii dini, kuifahamu. Niko form 1 Haile Selassie Secondary School mjini Unguja, Zanzibar. Alikuja katika walimu ambao trainers wale wanamaliza form 6 lazima wanakuwa na training nadhani. Walitoka Lumumba. Alikuja ananiambia asili ya mwanadamu ni chimpanzi au sokwe. Nikakaa nikamwangalia nikamwambia hata sikuachi leo. Namkumbuka mpaka leo. Na kwa kweli alifurahishwa yule mwalimu wangu. Simsahau pale jina nimelisahau, lakini hapa ananijia hasa niko darasani mimi hapa, imagine 1993 niko form 1. Nikamwambia aliosema nani kwamba sisi ni machimpanzi? Nikamwambia mwalimu, samahani, mimi ukoo wangu wa babangu na mamangu hawakutokana na machimpanzi na masokwe. Kama hii nadharia tu Darwin yule Myahudi, theory ya yule Myahudi aliyosema, na subhanallah, mbona hakusema wazee wake kama wametokana na machimpanzi? Only wa Afrika. Na wakiangalia ukenda ile nadharia Darwin, wanaangalia kwamba wanakupa ile picha. Nilikwenda katika museum moja kule wapi Alberta, tulipokuwa iko Canada kule, katika ile museum yupo mpaka mjusi wa Tanzania, Wamemcollect, yupo Calgary hiyo. Kuna mji unaitwa Drumheller, wamekuta ma dinosaur. Nikaenda nikamwambia huyu mjusi wa kwetu huyu, na mjusi mwingine nadhani yuko Ujerumani. Lazima musome, so peke yake elimu al-akhirah, mjue na mambo ya kwenu nyie. Mambo yetu yanapelekwa huko, wanapata faida wao, wakati hii manufaa tupate sisi, tuendeleze hapa, waje huku kutembea. Ilikuwa ni utaratibu. Nadhani hata kuna siku moja bunge walipiga zogo wakasema mijusi yetu ilirejeshwe. Sijui tena walifikia na vipi serikali, mimi sikufuatilia tena. Lakini kuna yuko mjusi Amewekwa kule katika Drumheller Museum Canada, mji wa Alberta, katika kitongoji cha Drumheller. Sasa nini tunapata faida katika haya masuala? Ni kwamba yule aliyetuambia sisi masokwe kaisoma Qur'ani, na kwa nini awaambie wenzake? Sasa yeye ametoka jinsi gani? Kwa nini awaambie Waafrika masokwe? Wametokana na masokwe, jinati imekuwa kuwa mpaka tumekuwa hivi tulivyo. Huu ni nadharia ya kijinga na kipuuzi. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, ndo nikamwambia mwalimu wangu, nikamsomea suratu Tini, laqad khalaq ana laqad, ikiingia katika aya la kwa uhakika inaingia na fi'lu madhi. Laqad khalaqna, hakika tumeumba nani? Laqad khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, katika umbile lililo bora kabisa. Tofauti yako na mnyama ni nini? Wale wanaweza kusema sawa, tunashabihiana kidogo. Masokwe uti wa mgongo wao umepinda kidogo, na ndio maana wanaweza kusimama kidogo, lakini kila kati wanapinda, walivyoumbwa. Lakini sisi wanadamu uti wa mgongo wetu umesimama. Tunatofautiana na nini sisi? Akili. Na wao wana akili. Nikamwambia ndio, lakini wao wana ghariza, inaitwa ghariza, sio akili timilifu kama yetu. Wao wanaweza kuja kutusomesha sisi? Wanaweza wakafanya vitimbi, wanatuona sisi wanaiga. Hata akataka suku. Mimi babu yangu Maalim Said Abdallah Saif Madevu, kama ulikuwa unamsikia, alikuwa mwalimu pia wa dini Zanzibar. Upande wa mamangu wengi sisi walikuwa walimu tena wakubwa Zanzibar, na headmaster wa mwanzo katika elimu ya dini na lugha ya Kiarabu Abdallah Saif Al-Hatmi, babu yangu kwa upande wa mamangu, anakuwa ni baba bibi yangu mzaa mama. Ndio alikuwa headmaster kule, ndio alianzisha zile skuli za dini na Kiarabu Zanzibar. Na watoto wake mmoja wapo ni huyo Maalim Saidi, anakuwa babu yangu mjomba wake mama. Alisoma Iraki, akasoma na India, akawa anasomesha skuli ya Vikokotoni. Ukimsikia ana vitabu vyao. Yeye pia anafuata madhhabi ya Kiibadhi. Ukimuona Maalim Said Abdallah Saif Al-Hatmi, viko vitabu vyake vya Kiswahili vizuri, vya Kiingereza na vipo vya Kiarabu. Na huyu babu yangu ni sifa moja ambayo nikupeni. Walipoondoka, yeye aliondoka nadhani 68 baada ya mapinduzi miaka 4. Kufika Omani moja kwa moja Wazanzibari wengi walikuwa tayari wana elimu. Hii tunaweza kufungulia hii ukweli, wana elimu. Huyu babu yangu moja kwa moja akapewa wakili wa wizara ya elimu. Najua maana wakili ni kama katibu mkuu wa wizara ya elimu, jambo ambalo najisifia mpaka leo. Nikienda mimi, hii kanzu unayoiona unaivaa, yeye ndio alimwandikia marehemu Mfalme Qabus kwamba bana, skuli zote za serikali mpaka university wavae uniform yao, kanzu na kofia au kanzu na kilemba wakiwa university. Ikakubalika. Mimi nikimtaja yeye tu naheshimika, kwa sababu umetoka kizazi ambacho kimeheshimu maadili, kuwaekea watu uniform moja hata huku tunapokaa, manake mnafuata maadili, mnakwenda mwendo mmoja. Sasa huyu atulotia nadharia Darwin Myahudi, hii sio, na ikawa inasomeshwa maskulini. Nikamwambia kabidi nimfuate mwalimu mkuu wangu, alikuwa anaitwa Mwalimu Khamis. Nikamwambia bana, itoeni, otherwise nitieni zero. Mimi hata ikija katika mtihani acha nipate zero, kama kwenda sijui form 3 nisende au form 2, lakini huwezi kuniambia mimi asili yetu sisi wanadamu chimpanzee. Muona tabia maadili hii ime affect kisa hichi nakupeni. Niko wapi? Niko Madina 1986. Umra ya kwanza nimeifanya wakati nikiwa mwanafunzi kwangu mimi, huo ulikuwa mwaka wa 3. Nasoma, tukapata trip tukaenda zetu, ndo umra yangu ya mwanzo, naingia Saudia. Nikaenda pale Madina, walikuwa kwa maustazi wangu pia wakisoma. Mmoja wao mashallah alikuwa katika wanazuoni wa mirathi wakitegemewa pale Zanzibar, Wizara ya Awqaf, Ustaz Khalid Muhammad Mrisho.
Nikaenda kuonana naye, na kuna mwingine nadhani yuko Mtwara huko anaitwa Hassan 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 wa Hassan. Najua watu wa Mtwara huko mtoto ataitwa jina lile lile na baba lile lile, kwa hivyo tunaita Hassan wa Hassan, Muhammad wa Muhammad. Mimi nilidhani kama utani, kumbe ni kweli, babake Hassan naye Hassan, kwa hivyo lazima tuitie wa pale, Hassan wa Hassan. Nikaenda pale nikakutana na wanafunzi kutoka Burundi. Sasa kuna mwanafunzi mpya amekuja, ukaenda pale wao mada ya Qur'ani inakuwa msikitini, sio katika vyumba vya klasi. Na kupeni hii athari mbaya ya maadili yanavyokwenda katika mtandao kutokana na watu na kudharauliana. Na nini Uislamu unasema hivi? Sasa huyu ndo mpya. Sasa katika wale watoto wa Kisudi waliosoma nao wale, basi bwana akwambia, wakimuona kijana hivi kidogo sura yake hata sijui mimi sijai kumuona, lakini ana assalamu alaikum ya Sheikh Chanabanzi. Jamaa kanasikia raha kabisa, wanaona anamtukuza. Akaenda bana, jamaa vijana wananiheshimu sana. Alivyorudi kwao ile mwezi wa 6 7 ile likizo, mmoja akamsikiliza akasema, Sheikh ni chimpanzee. Unajua Kifaransa anaambia chimpanzee Kiingereza, lakini chimpanzee ni Kifaransa. Wewe ni chimpanzee, wanakuita wewe sokwe. Sikilize uzuri, hivi vituko vipo, sio kila mmoja anafanya, lakini vipo, kudharau watu katika maumbile yao. Sasa Abi Darda radhiallahu anhu akawa anamuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi Allahumma, analia usiku wa manane. Yani hiyo siku akamkuta mkewe mpaka alfajiri, hata asbaha, anaambia Allahumma kama hassanta khalqi, nikasema kwa fatha, kama uliumba ile umbile langu likawa zuri, nasikia umbe hujanitia kasoro, alhamdulillah. Wengine tunapata mtihani wanatoa kasoro, lakini mtihani Mwenyezi Mungu. Fahassin, hapa tunakuja katika mada yetu, khuluqi, basi ifanye kuwa nzuri tabia yangu. Dua lazima usome, kwa sababu swala la maadili ni muhimu sana. Sasa tunakuja nini maana lugha jamu khuluq wal khuluq bi dhammi lam wa sukun huwa ad-din wa taba wa saji. Maana yake nini? Ni tabia na mwenendo na ni dini. Maana khuluq ni tabia, mwenendo na dini. Tumeelewana? Sasa istilahi baadhi wanazuoni katoa ibara moja tu, anasema ibaratun an hay'atun linafs. Hii maana khuluq tabia. Maana khuluq katika lugha istilahi wanasema ni kineno, ibara maana neno, an hay'atun linafsi ni kipambanuzi cha nafsi ya mtu, rasikhatun tasduru anha al-af'al, ambacho kimeshikamana nacho, kinatokana nacho hichi kineno cha khuluq kutokana na matendo yake. Matendo yako ndiyo yatakufanya sasa wewe utaitwa tabia yake mbaya, khuluquhu sayyi. Sasa lazima ujue ni maana khuluq, na tutakuleteni maana suluk. Hivi vitu vili tofauti lakini vinaambatana. Akasema bisuhulatin wa yusrin min ghairi hajatin la fikra. Hizi tabia maana khuluq zinakuja afuia, kimaumbile na kwa wepesi kabisa, lakini sisi tunaiga hizi tabia. Ndio maana pale nikatanguliza nikasema tunaiga kwa wapi tabia zetu? Tunaiga kwa mama na tunaiga kwa baba. Na kama hatujajifunza kwa baba na ulimwengu, anaambia asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na nini? Ulimwengu. Tutakuja suhbatu sayyi'a wa suhbatin hasana. Kuna urafiki mwema na kuna urafiki mbaya. Na Mtume swalla sallam alitoa mshabaha, nani rafiki mwema na nani rafiki mbaya. Na kama huwezi bado kuwa, basi jiingize na watu mwema ili upate yale mavumba vumba. An yuqalu annaka hasanun khuluqan, uambie kwamba wewe una tabia njema. Sasa baba na mama ndio wanatufundisha, ndio tunawaiga, ndio tunawaona kwanza majumbani. Sasa baba na mama kama hana maadili ya kidini, Au mmoja wapo ana maadili ya kidini lakini anampuuzia mwenzake, na yule mwenzake anachukua advantage kumharibu mtoto. Tunaiga hizo. Hiyo ndio inaanza sajia ambayo inakuja taratibu, na haya makuzi yanakuja mpaka anakuja kuwa kijana. Akishakuwa na kijana tayari huwezi kumkamata tena. Mtoto ana nguvu sasa, anaweza taka kupiga mangumi. Wapo ambao wanatukana wazee wao, tutagusia kidogo, sio kwamba hayatokei hapa, lakini challenge nyingi, changamoto tumezipata katika Waislamu ambao wametoka katika nchi zao kwenda kutafuta riski katika nchi za nyingine za Ulaya na Amerika, lakini walikosea kitu kimoja, wengi yao hawakuchukua majukumu katika nafsi zao, tabia zao, na hawakuchukua majukumu kuwalea wale watoto kwa mujibu wa maadili ya Kiislamu. Na hizi changamoto ambazo tunazipata sana. Sasa makuzi yanaanza pale nyumbani, na ndio maana sisi tunasisitiza katika kwenda kumchagua mke, kwa sababu lazima ujue chanzo cha wapi mimi napata changamoto hizi za maadili. Kwanza ujue unamchagua mke wa aina gani, kwa sababu yule mama ndio atakayekuwa nini, atakayeuzalia watoto. Na ndio maana siku zote tunaomba dua, Allahumma rzuqni dhurriyatan saliha, ewe Mola nijalie, niruzukie kizazi chema. Maana yake kitoka kizazi chako na vijukuu na vitukuu na virembwe na vinyinginya. Umeipata hiyo? Haujawahi kusikia hiyo? Umewacha mbali kabisa eh? Mjukuu. Mtoto wa mjukuu ni kitukuu, na mtoto wa kitukuu ni kirembwe, na mtoto wa kirembwe ni kinyinginya, na mtondogoo. Mtondogoo maana tena kumalizia, mimi sijui tena huko. Mimi nawajua wanne. Na mtondogoo lazima ujue Kiswahili, lazima lugha fasaha, lugha yako ujue. Na wahadhiri sana, sisi ndo tunahadhiri. Kuna wahadhiri wengine bana hawakijali lugha, haijali lugha ya Kiswahili, lakini ndo hapo inawakosoa sana, hata katika kutafsiri inakuwa ngumu kwao. Taib. Maadili tunasema pale unapochagua mke, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikhtaru li abnaikum. Hapa amri zipo katika Qur'ani na Sunna, hatusomi. Ikhtaru li abnaikum ahsana al ummahat. Tunaamrishwa sisi wanaume, sisi waume, wachagulieni watoto zenu mama wenye maadili mazuri. So naenda kumchagua mtu stylish, mwana mitindo. Shekhe, mwana mitindo si mkeo, huyu ni mke wa kila mmoja. Samanini kusema hivyo, lakini ndiyo ilivyo, kwa sababu yule atakuwa ni free, ana uhuru, huwezi kumkataza. Atavaa mavazi ambayo yanaonesha mwili wake, watu watamtamani. Uongo? Visa na mikasa tunaiona media hizi zote hizi sasa hivi, vita vinakwenda. Ukiwaangalia watoto wanaofanya vita, wanaofanya yale nje ya maadili, wanawake wa Kiislamu wako wapi? Walikuwa kwa wazee wao, bali utakuta wazee wengine ndio tena pale wanaona fahari, katoka kwenye umaskini mwingine, mwanawe tena kaingia katika sanaa, kaja juu tena, anapewa vile viwalo, hajui pesa inatoka wapi, chumo la halali au la haramu, anapewa tu mama, basi yeye anatetea tena yale maadili mabovu. Ndio hapa nikasema al-ummu madrasatun idha adatta adatta sha'ban tayyiba. Mama manake mtoto yule tangu mdogo wa kike ndo wa mwanzo uchunge naye maadili, yule ndo anokaa na watoto, yule ndo anotuzalia. Wewe utenda zako majumbani wapi, utenda makazini wapi, nani anakaa na mtoto kule nyumbani? Kama mama hana maadili mema, mke mama ndo huyo huyo mke mama anampotosha mtoto wako, anampotosha. Hivi visa tushaviona sana majumbani. Nitakupeni mfano mmoja, sitaki kusema wapi na nini, manake usije ukasema watu Sheikh anatutulia mifano. Mimi nitautolea mfano mimi wangu mwenyewe. Niliwahi kuona watoto wa ndugu zangu Mimi natoka nataka kwenda msikitini, adhana hiyo ya magharibi. Watoto wamekaa pale wanaangalia Channel 2 ya Azam, inaonyesha ile misalsali, ile episode hizi series za Kituruki. Sasa nikawaambia nyinyi hamjasikia adhana huko? Naambia hamjasikia adhana? Wananitolea macho. Nikamwambia nitakutieni mikwaju hapa, hakuna baba yako wala mama yako akanzuia mimi. Lakini wakati ninawakemea mmoja katika hao wazee wao, wachia watoto, kaambia siwachii. Nisikilizeni uzuri, ndio haya yanatokea majumbani. Sasa mtoto pale ushamsikia adhana, sisi hao hao ndugu zetu walikuwa wakubwa, dada zetu na kaka zetu. Mimi nakumbuka mdogo Sheikh, tunatoka mpira, tunatoka mbio kabla adhana dakika 15 20, tunakoga haraka haraka, maana ukichelewa utakula mkwaju pale nyumbani na kule msikitini darsa tunapokwenda utaulizwa imamu raka kwanza amesoma sura gani na sura gani, aya gani, ehe, umekuja raka ya kwanza au ya pili? Hata ukikosa raka moja utakula mikwaju. Siku hiyo bwana nikamwambia huku umekula mikwaju, akaambia sendi darsa mila. Hapa kuna mikwaju, ikabidi ustazi nimwambie nje yuko Ulaya. Mwambie ustazi nakuomba, mimi nimechelewa lakini nishakuwa mikwaju huko nyumbani. Na ukiingia ndani nitakumwambia basi nakimbia. Itakuwa sasa mimi unanionea, nishakula mtu wa mikwaju, ndo akanionea huruma. Nikamwambia bana, na sisi tuna haki time zetu za kucheza, lakini wakati mwingine tunazidiwa. Nyumba tu kwa watoto wanne tu, tukoge kila mmoja ingie chooni nini, tunarudi mapema. Lakini ushakula mkwaju na huku matia mkwaju, at least kama hatujaswali raka hata moja tupigeni mikwaju, lakini tumewahi hata raka moja mbili. Lakini walikuwa wakitufundisha maadili, mbali tulikuwa tunachukia, lakini walikuwa wakitumiza maadili, kuwa na nidhamu katika maisha yako, na la pia kuwa na umuhimu wa kwenda kutafuta elimu. Tulikuwa hatuchoki Sheikh. Mimi nashangaa watoto wa siku hizi, tumwambia njoo darasa na mimi, nimechoka, unajua Sheikh, the long way I was at school until 3 p.m. so what? I need to get a nap. Sasa nahitaji kulala bana. Analala, sala la asiri inapita, anachelewa kwenda madrasa. Sisi tulikuwa tunaenda mara siku tatu, wazee ambao wa zamani unakumbuka. Tukishakwenda skuli mchana tumerudi saa 7 umeswali, unatakiwa ule mapumziko hata hamna shekhe. Kavue nguo ukakoge tena, chukua manda chuoni. 8:30 ukifika chuoni hujafika mkwaju. Tunafundishwa zile discipline na maisha yanavyokwenda vile. Hapo utatoka, tushamaliza kuswali la asiri nyumbani, unaweza kucheza mpira. Baada ya kucheza mpira unatoka, uwe una mitihani usiwe na mitihani, lakini ulikuwa unachongwa. Siku hizi bana, hata umkemee mtoto, hata mtoto wako, sijambo umpige mpaka umpasue. Kuna taadibu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha murru auladakum bisalati idha balaghu saban. Wafundisheni kuswali watoto wenu, wasije acha kuacha swala, muje nao hapa. Kama leo Ijumaa hapa, mimi nakuoneni nyie tu wazee hapa na vijana, watoto wenu wako hapa. Kuna wengine wameenda madrasa, sawa. Waliokuwa hawajaenda madrasa wako wapi? Wanafanya nini nyumbani? Sasa hapo ndo tunakuta tunawapotoza watoto wetu. Mtume amesema muru auladakum bisalati idha balaghu sab'an, yani waanze kuwazoesha watoto wenu kuswali kwa nyakati. Hata kama asubuhi wanaenda shule, mzoeshe alale mapema, ili na wewe utakapoamka mapema kuswali na kujiandaa kwenye kazini, na yeye kishaamka tayari ashakuwa na nini, activities na nashati na kwa hivyo unaswali naye, ima wewe kama masafa utakuja kuswali peke yako alfajiri yeye, lakini mama atamsimamia pale aswali nyumbani mpaka kishakuwa barobaro. Sasa unatoka naye sasa, kwa sababu ukiwa mbali kidogo mtoto na kujiandaa na skuli asubuhi, except Saturday and Sunday. Ikiwa ni Jumamosi na Jumapili hamna shule, madrasa atakwenda saa 3. Kwa hivyo njoo naye alfajiri, mzoeshe mtoto. Ukiweza kumzoesha kuswali alfajiri na swala ya Isha, brother, umefanikiwa. Na endelee. Sijisifu, lakini sijui ma yuko na mamake, mwanangu mimi mwenyewe, na alikuwa namtia bakora kidogo na makofi, Ingawa Canada uruhusiwi kutibia bako, lakini kofi lazima apate usiposwali. Na mimi nilikuwa namkambia swala amna kila kadi time hii sio ya kuangalia katuni wala nini, chukua kitabu chako. Nilikuwa namsomesha mwenyewe mpaka nahifadhi, namfundisha kuswali. Mimi siku hiyo nilikuwa nimechoka kweli kweli, nimelala time ya swala sasa inataka kunipita alfajiri. Subhanallah, kaja kaniamsha, baba, swala alfajiri. Naam, sijawahi kuamshwa naye. Akaniambia baba, uswali tayari. Yeye kisha tawadha na nisubiri pale, kwa sababu ilikuwa time the snow, huwezi kutoka wakati mwingine, hata gari. Nikamwambia tutaswalia hapa hapa, twende msikitini. Kaniamsha yeye, nikamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu akiwa mtoto anakuamsha wewe kuswali alfajiri, ina maana umemkuza vyema. Mambo kasoro kasoro nyingine zitakaa sawa tu baadaye. Lakini ya muhimu kwanza ni sala. Ukimweza kumwadabisha mtoto katika sala, basi wewe umefanikiwa. Kwa hivyo muru auladakum bisalati idha balaghu sab'a wadhribuhum, na muti adabu ndio hiyo nilikuwa nazungumza, kichapo. Tulikuwa tunapata vichapo. Wadhribuhum idha balaghu ash, mwanze kuwatia adabu. Lakini leo wako miaka 10 hawaswali, leo wako miaka 10 hawafungi. Nimetumiwa na miangu moja kesi kwenye clip, mtoto wa miaka 12 wa kike, na hapa hapa Tanzania, sijui mkoa gani, lakini kuna clip ilikuwa inaenea na mtoto mjamzito ana miaka 12, na kilichotokea ni kwamba amepewa ujauzito na kaka yake, baba mmoja mama mmoja, ambaye kaka yake ana miaka 15. Sasa mimi unajiuliza haya mazingira mpaka huyu akampandia huyu ndugu yake inakuwaje? Haya ndio yale aliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu kipo. Wanapokuwa tayari age za watoto wanakipambanuza, fariquhum, mnatakiwa muwatofautishe vitandani, wasilale pamoja, wala wasikae kushikana shikana, hususan wa kiume na wa kike, eh? Kwa sababu tayari zile balege zinaanza, kuna hisia zile, ngozi ikianza kushika, kuna uharara fulani ule wa mahisio na matamanio unaanza kumvutia. Sasa akikuta yule ana miaka 15 barobaro na yule miaka 12 tayari kishavunja ungo, pengine hamna karibu yao yule watoto wa kike, ataanza kumpanda ndugu yake. Kesi nyingi ziko hizo hapa Tanzania na ziko hata abroad, na katika nchi iliyosoma yalitokea hayo. Kijana hasa alikuja na rafiki yake akamwambia, wallahi nimehalakti, analia skuli, sio katika skuli yetu ya dini, lakini ilikuwa skuli ya art. Huyo kijana rafiki yangu kutoka Rwanda akawa anahadithiwa sasa na huyo kijana, akamwambia vipi? Anaambia dada yangu amenifanya nifanye uchafu na nikamvunja usichana wake, kanifanyia trick, kamuita chumbani kwake akamfungia, akanambia zimeshanzidi na hawataki kila nikija kuposwa hapa, na haya mambo ambayo yanatokea haya ya kwamba tunapokuwa wanakuja kuposwa mtu maadili na dini, haya ndio yanatokea. Akamwambia leo utanipasua tu, sorry lugha, lakini ndio unajaribu kuweka kinaya yeye, shefahamu ana kupasua, utaniingilia tu leo, na usiponiingilia, akampoint akamwambia nitapiga ukelele, wazee watakuja hapa na utakwenda ndani. Kweli kabidi jamaa afanye, na akamwambia kila siku utakuwa unakuja ninapokuhitaji. Akanamuuliza yule rafiki yangu, nitafanya nini? Nende nikamwelezee mudiri, itakuwa ni aibu ya familia yangu na pengine nikasingiziwa mimi ndio. Maanake unasingiziwa moja kwa moja mtoto wa kiume. Lakini ilifikia hali hizi kwa sababu hatufati mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani. Watoto wa kike na kiume wanapofikia age ya miaka 6 waanze kutenganishana. Hata kama huna vita nini, eka godoro moja chini, moja watapanda kijuu. Lakini katika chumba kama kiko chumba cha watoto wa kiume wakae wa kiume, wa kike waweko mbali kabisa. Sije mkawawacha kwenye chumba mtoto wa kike na kiume age kuanzia miaka 6 7 tayari wanajua hayo mambo. Kuna mtoto mmoja mzee wake alimkamata red handed, Moja katika maadili haya na sisi tunakuwa tunachafua watoto. Anamkamata red handed, kalichukua blanketi kalifinyanga finyanga, anafanya kama ndo analiingilia. Yupo anashughulika. Sasa kasahau kama hajafunga ule mlango wake. Fulani. Lakini tatizo nikaja nikamuuliza, wewe huyu mtoto alivyokuwa mdogo tayari kishakuwa na akili anaanza kusema nini? Mnamweka chumba kimoja na nyinyi? Baba na mama, sometimes anakuwa anakuwepo, ameshawaona mkifanya matendo. Sheikh hawezi akafanya yule akaiga tu mtoto. Kaona wapi? Hizi ni moja katika maadili nasema nyumbani tunachafua maadili, watoto wanaiga. Kwa hivyo hii ni khuluq, ima iwe nzuri au iwe mbaya. Nini maana suluk? Nakuja masdaru salaka, ukiambia suluku yake mbaya sana huyu. Lakini na khuluq na suluku nini maana yake na tofauti zake? Masdaru salaka maana yake amefuata mkondo, amefuata njia. Na ndio maana ikaja ile hadithi inasema man salaka tariqan, mwenye kuifuata njia, yaltamisu fiha ilman, kwa sababu ya kutafuta elimu, sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu humsahilishia. Wewe umekuja hapa unatafuta elimu, darsa, huku unakwenda, unakuja mihadhara, Mwenyezi Mungu anakufungulia mlango wa pepo. Kama ulikuwa mgumu kwako na matatizo, anakusahilishia, kwa sababu hapa sasa hivi wako malaika tahufu bi ajna, wanatuombea dua hapa, wa hata alhitanu fil bahri. Sasa suluk ni manhaj, ni mwenendo bali ya tabia, na huu mwenendo utakuwa unaingiana na tabia. Mfano, fulani namuona maana mshara Sheikh Kashka anapiga pasi kanzu yake akiweka, au unasema mimi Sheikh naeka kidogo na kinini, ngoja nimwige Sheikh mimi papa papa, ile ni suluk, naiga, sio tabia. Sheikh sio tabia, ni suluk, mwenendo. Huu ni mwenendo wa Sheikh, anavyovaa anavaa hivi, anavyotembea anatembea hivi, yamshi huwainan. Tumeambiwa wala tamshi fil ardhi maraha, msende kwa midundo midundo katika hii ardhi, kwa sababu itatulipikizia kisasi pale tunapoenda kuwekwa pale kwenye mwanandani, itatubinya huku wanavyosema mpaka itoke maziwa ulionyonya kwa mama yako, lakini mbavu ya huku utakwenda huku na huku kwako huku. Ndio kwamba usidunde, usende kule kwa majivuno na majinatonato. Innaka lan taghriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, wewe hutoididimiza hii ardhi wala hutoifikia mlima urefu. Sasa ile ni nini ile manhaj fulani anakwenda yamshi huwaina, nasema Sheikh fulani mtaratibu, akiongea mtaratibu, suluk. Tumeelewana? Hiyo ni suluk. Sasa nini tofauti baina akhlaq wa suluk? Twende hapa. Akhlaq suratu nafsi albatina. Tabia ni kile kitendo alichokuwa nacho yeye yule mja Muislamu ambacho kimo ndani ya moyo wake. Lakini suluku wa suratu dhahira, lakini silka ni mwenendo wa tabia wa nje ambayo unaonekanwa. Lakini inawezekana mtu anakuja anakukaa na kuchuma tu, jasusi. Hiyo ni khuluq, hiyo sio suluk, kwa sababu ana kitu cha ndani anakuja kuchunguza yeye, akutolee habari kwa watu, au anakuja anako nini, anakuchunguza tabia yako. Fulani ngoja amekuwa mwana muhadhiri yule, ngoja tumchafue kidogo. Kuna siku moja aliwahi kufanya kosa hili, yule ni tabia yake yule. Hiyo ni tabia sasa, sio suluk. Mwenye kuchunguza watu, mutajassis, wala tajassasu, wala msichunguzane, wala yaqta ba'dukum ba'dha, wala msisemane. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu, je, mmoja wenu nyinyi Waislamu atatamani ale maiti ya mwenzake? Wanadamu amekufa, ukende kwa ile fakarihtumu, kwanza mnachukia jambo hilo. Hii ni hatari ya kusemana, anamima wal ikhtiyab. Sasa hii ni maana tofauti ya suluk na nini. Sasa tuje katika suala la ahmiyatul akhlaq katika dini. Muhimu nini? Umuhimu wa tabia, maadili. Umuhimu wake ni la kwanza, Al-iltizamu bil akhlaqil hasana wajtinabu sayyi minha ta'atun lillahi wa rasulih. La mwanzo uliweke akilini ndugu yangu Muislamu mwenye kuangalia uko live na tulioko hapa tunaosikiliza. Muhimu wa maadili la mwanzo ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Khutba nyingi hii aya wanasoma makhatib mwisho. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu ametuamrisha, anatuamrisha bil adli, kufanya uadilifu katika kila jambo. Ni makarim al akhlaq, al adl, kufanya uadilifu. Wewe umekuwa kiongozi, uwe kiongozi wa aina yoyote, uwe mfalme, uwe raisi, uwe katibu, uwe polisi, uwe jeshi, uwe imam, uwe katibu, mwenyekiti wa bodi wa taasisi, wewe uwe baba wa nyumba, al-adl, uadilifu ufanye. Anasema wal ihsan, na kutenda wema. Wanasema wala tutbi'u sayyi'a, wala tutbi'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a, kamwe usilipe baya kwa baya. Wa atbi'i as-sayyi'ata bil hasana, fuatiliza lile baya ulofanyiwa kwa wema. Inawezekana mtu kaja tu hivi kaja kukutukana fulani, akamtukana mamako au akamtukana babako, ushukuru, kwa sababu unaweza ukajibu wewe ndio ikaanza vita. Jamani, wakati mwingine haina haja kujibu, na ndio maana Waarabu wakasema, wale wahenga wenye hikma Kiarabu walisemaje? Idha kana alkalamu min fidda, ikiwa kuzungumza sentensi yoyote au kutoa neno ni sawa na fedha, uzito wa fedha na gharama yake ile na thamani yake, fa inna sukuta min adh-dhahab, kunyamaza kwako kimya basi ina daraja zaidi kuliko kuzungumza. Na kwa sababu pia wakasema, shairi anasema jirahatu sinani laha iltiamu wala yaltamu ma jaraha lisanu. Akasema jirahatu sinani, asinan la meno. Leo mtu aje akutafune hivi au watoto mwanao hivi unacheza akakubaiti akakupiga kikovu. Akasema jeraha la meno lina kovu, wala yaltamu ma jaraha lisanu, lakini jeraha la ndimi. Shekhe, huu uone una testi vyakula kimbaya sana huu, ukiwa utatumiwa kwa vibaya, na ni mzuri sana ikiwa utatumia kwa njia nzuri. Akasema wala yaltamu, na halifungamani likawa lina kovu, neno litakalotamkwa na ulimi, kwa sababu likenda linapasua moyo. Na ndio maana wakati mwingine tunakosea sana majumbani. Anaweza akakukosea mke, lakini wewe kikakutokea kineno kimoja, wallahi baba hapakaliki. Na ingawa ukikaa kimya, wanawake wengine, wake wengine wanakuwa hawapendi, wanataka vita. Ili uokoke katika vile vita, ndugu yangu, na mke kama aina hiyo, kimbia. Mimi naona nataka katika nyumba, maanake atakufuata ulipo, japo kaa nje kidogo papungue. Akikuona hayupo hivi, na pia husalimiki, unaambiwa nenda kwa mahara wako, kwa wanawake zako. Wapo wanasema hivyo, mimi sinapewa mama nini bana shekhe kusalim. Lakini sasa wewe unataka ukijibu umekwisha. Kwa hivyo tuchunge huu mdomo, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia dhamina aljanna, you have guarantee the paradise, yani umeidhamini, umeipata pepo. Anasema ameipata pepo man hafidha, yule ataichunga, baina fakaihi, baina taya zake, anakusudia ulimi, akawa hasemi isipokuwa jambo zuri, jambo baya anachunga nalo hata kama limemuumiza.
Wa fakhidhaihi, na mapaja yake, anakusudia sehemu zake za siri. Fala yamshi illa li ahlihi, kama jama ulikuwa katika harusi hapa nilizungumzia yule sahaba aliambiwa kwamba mtakupa mnawaendea wake zenu mna ajru wa thawab. Wakashangaa, ya Rasulullah, ayati ahaduna ahlahu wa yuthabu, mmoja wetu anamwendea mkewe kwenda kukidhi haja zake anapewa ujira na malipo. Ibada ile ndio ile inaitwa asukna, asukna nafsia, ibada, kwa sababu ni utulivu wa nafsi wa shahawa zako. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi sahaba kwamba araaitu au araaita, mnaonaje au unaonaje, lau wada'taha fil haram, zile mbegu zako ukaenda ukaziweka sipo, yani si kwa mkeo, atuthabu, utapewa thawabu, tudhnab. Kwa hivyo hiyo ni ibada, kila unachokifanya ukitia kwa nia unapewa thawabu. Unamwendea mkeo unatia nia kwamba ni ibada inaenda kukidhi shahawa zangu, unapewa thawabu na uombe dua, Allahumma jannibna shaitan, ewe Mola tuepushe shetani, wajannibi shaitana ma razaktana, na tuepushe shetani kile tulichoruzuku. Usipofanya hivyo bana, watoka watoto watukutu, fujo, unawasomea marukia hazisomeki, kumbe wewe ndo mwanzo, kwa sababu kusoma. Ndo hii tunaita ahamia ya kuja katika madarsa na masomo, upate kupata ile elimu ya dunia yako, uitendee haki yake kwenye nafsi yako na pia kwa wengine. Kwa hivyo katika hilo la mwanzo tumeliona, na Mwenyezi Mungu akasema wa ita'i dhal qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Katika hilo tunafanya uadilifu, wema, tumeelewana kuunganisha koo na kuwafanyia wema, na pia kukataza, anakataza Mwenyezi Mungu alfahsha, manake mambo machafu makubwa kama zinaa na liwat, tumeelewana, wal baghi pia na mambo mengine yaliokuwa ya riba na mengineyo, wal munkar, munkar wal baghi, taib, na wizi na kila kitu. Tunakwenda katika ya pili, anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, popote utakapokwenda. Kuna kijana mmoja niliwahi kumkataza, tuko Canada, sitaji majina wala sitaji waqia, hii ndio inavyotakiwa, lakini nitahitaji kile kituko. Nikamwambia ittaqillaha fima tafal. Alikoko huku mcha Mungu, kufika kule akaona Mungu hamuoni. Sasa ndio inaambia, akawa sasa anaenda kwenye madisco nini, naomba ittaqillah, dunia yesha hii, huwezi kujua utakufa katika nini. Walumuru bikhawatimiha, na siku zote mambo maisha humalizikia pale ulipokufa pale. Unaweza ukafa katika jambo la haramu, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atupeshe. Kwa hivyo Mtume anasema ittaqillaha haithuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na tenda wema baada kufanya baya ili ulifute. Na kwanza yule malaika, tuna malaika wangapi? Kila mmoja na malaika wawili hapa. Na wanatuangalia hapa, hatuwaoni. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kutamki neno, hufanyi jambo, hata ukifanya maasi lazima washuhudie, warekodi. Ma yalfidhu min qawlin, yani mwanadamu asemi kitu, hafanyi kitu, illa ladaihi raqibun atid, ana raqib malakul maut, malaku sio malakul maut, afwan, malaku huyo anarekodi, anakaa upande wa kulia anarekodi mema yetu, wa atidi ambaye anakaa upande wa kushoto akirekodi mabaya wetu. Kwa hivyo pale ukifanya kosa tu ukistighfar, yule malaku yule wa kulia anamwambia yule mwenzake, bwana subiri kwanza usirekodi, ipo unaijua time, anaweza kalifanya jema hapa hapa kasifanya istighfar, tumwachie kidogo masaa 6 hivi, wao wanajua wenyewe. Lakini pale pale kufanya istighfar mtu, unaona hapo lile dhambi lako linageuzwa kwa thawabu. Sasa litabaki kwenye rekodi, lakini ukitaka kuliondosha katika rekodi, ile dua aliyomfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bibi Aisha ashara al-awakhir min ar-Ramadhani, ile unajua dua ile au mshaisahau?
Au mnaitoa mnaikariri Ramadhani tu hapo. Mnaijua shekhe mmoja niambie basi hapo. Mmeisahau. Allahu akbar ya Waislamu, ndio maana tunahitaji mihadhara kuwakumbusha. Allahumma Mtume Aisha bi Aisha ummul mu'minin alimuuliza, ya Rasulullah, idha dakhala al-ashr min Ramadan, ile awakhir al-ashr min Ramadan, likiingia kundi la mwisho lile makumi ya mwisho ile Ramadhan, nasema nini? Akasema quli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mola mwende kufuta, unapenda kusamehe na kufuta madhambi, fa'fu anni, nifutie. Maanake lisikuwepo mpaka katika ile registered masjala, mnaita Kiswahili. Ukienda zako mahakamani, unaenda kwanza kwa masjala kule, ukienda polisi nenda masjala kule, ile masjala ile inafutwa kule Sheikh. Unakuja yaum alqiyama haipo hata ile rekodi. Kwa istighfari zako na kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, na tusiwe bakhili pale mwisho. Anni ile ya ni ya nini? Ya mzungumzaji, ya peke yako ile. Lakini ukitaka kuombea kwa wote na wazee na Waislamu, na fa'fu anna. Sisi mnasomeshwa hapa, umeona hapa, msikimbie bwana, mje darasa. Ndio faida ya lugha hiyo. Tumeelewana eh? Sasa akasema mwisho Mtume swalla sallam, akasema Mtume swalla sallam, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hii ni moja katika maadili ambayo Muislamu anapokwenda kokote kule asioneshe makucha yake. Lakini mwenye maadili mabovu siku zote hadumu. Anadumu? Adumu Sheikh. Leo mtoe mtu hapa mkorofi, peleke zake Mwanza huko, muondoshe. Kwanza atajifanya anawasoma wale watu wale, vipi hapa panaendeka hapa au nini? Akishakuona kama kuna utulivu, makucha yake nini? Lakini Mtume anatuambiaje? Wa khaliqin nasa, yani nenda kanini, kakae na watu kwa tabia njema, na hususan kama huwajui. Usioneshe makucha yako, yaache makucha yako huko kulipo. Kwa sababu gani? Ile itakutengenezea kama ulikuwa umetoka katika jamii ambayo ni shaghala baghala, haijui mbele wala nyuma, ukaenda katika jamii ambayo inajielewa kimaadili, wewe mwenyewe utakuwa umekaa nao pale, utaanza kubadilika. Na ni moja katika jambo ambalo hatulifanyi sisi. Wakati huo masahaba wanapokuwa makavu, ikatokea mtu kafanya uzinzi, wale watu wawili wale mbali akishakuwa adhabu wanatengeshwa sasa, wasikae katika mji ule, mmoja anabakishwa mji ule, mmoja anahamishwa sasa. Na kama nikiwa vijana wanataka kuoana, hawaozeshwi pale pale mpaka yunfauna, yani wanapelekwa miji tofauti wakajifundishe kwanza maadili. Hivyo ndio walikuwa wakisema masahaba, matabiin, maulama. Lakini leo hapa mpenzi wangu bana, media nzima anajua, sisi tulikuwa hatutaki tusijue. Ya akhi wa ya ukhti, ewe ndugu yangu wa kiume na wa kike, nini anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi? Maana yake ya Mwenyezi Mungu, hadithi al-Qudsi maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maana ya ile hadithi ni kwa hivyo sio Qur'ani. Hadithi al-Qudsi la yutaabadu, yani hupati thawabu kwa kuisoma. Maana Qur'ani ukisoma unapewa thawabu. Hiyo ndio tofauti ya hadithi al-Qudsi na hadithi al-Qudsi na hadithi an-Nabawi. Tofauti yake maneno na maana inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasimamia hapa ili alafu tuje adhana hii hadithi. Anasema ajaban liabdi, nastajabishwa na mja wangu. Na ili tuweke hii ndio katika lugha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata na Mtume Muhammad sasa wanapokuja kuzungumzia jambo la ujumuishi wa hukumu baina mwanamume na mwanamke, zinatumika dhamiri za kiume. Umeelewana? Wasije wakajitoa wajanja ambao soma lugha tena, nyie wanaume tu, sisi wanawake. Sasa wewe unafunga, aliposema funga Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Amanu wanaume, lakini imeingia na wanawake kwa sababu kuna hukumu pale. Kutiba alaikumus siyam, mmeandikwa kwenu, ingawa dhamiri ya kiume, kwa sababu hukumu inakuja kwa sababu mwanamume ana power juu ya mwanamke. Rijalu qawwamuna Ala nisa. Turudi pale katika ile hadithi. Anasemaje? Ajaban li abdi, nastaajabishwa sana na mja wangu. Yasini lailan, ananiasi mimi usiku. Waqad asbaha satartuhu, akiamka nimemstiri na ile dhambi yake, wamejificha lakini nini? Waqad asbaha satartuhu lakin fayusbihu, yeye akishakuamka yufdhihu nafsahu, anaanza kujitangaza, shalala naye yule. Wakiko katika vibaraza hakutariki ile hadithi tuisome inshallah darasa inokuja, anasema yule akwisha yule. Yani wewe badala ya kujistiri, Mungu ameshakustiri, uombe msamaha. Mwenyezi Mungu anastaajabu na sisi viumbe, ni wa aina gani nyie viumbe? Na kustirini, lakini hamtaki kustiriwa. Kwa hivyo tunapostiriwa na Mwenyezi Mungu basi tujistiri.